Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kuna mtu ananitazama sasa hivi anasikia huzuni sana ndani ya moyo wake. Bwana anazungumza na wewe siku ya leo. Huzuni hailetwi na Mungu. Mungu anataka ufurahi hata katika hilo unalopitia. Ni gumu kwa akili za mwanadamu, unaona uwezi, ila mkabidhi, mwambie Baba, nakuachia wewe. Mimi nilikuwa ni mtu wa huzuni nyingi sana sana sana, mpaka nilianza kupata magonjwa ya ajabu, lakini Mungu alinipa ufunuo. Bwana Yesu alinipenda mno, nilimpenda sana, alinipa ufunuo. Na katika ule ufunuo alionipa, akaniambia kila asubuhi unapoamka, nilikuwa na uchungu ndani yangu na maumivu, jiangalie kwenye kioo, na ukijiangalia kwenye kioo anza kusmile sana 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 mpaka utakaposikia kicheko chako kikutokea tumboni. Na nilipokuwa nikienda kwenye kioo nikianza kusmile, machozi yalikuwa yakidondoka yakijaza uso wangu, nilikuwa nikiloana, lakini ulikuwa ni uponyaji ndani yangu. Nilifanya hilo zoezi kwa muda fulani, na kila nilipoenda kufanya hivyo, nilikuwa naenda tu najiangalia kwenye kioo hivyo mpaka kicheko kinatokea tumboni. Lakini ajabu, yani mimi nawaambia, nilikuwa machozi yanamwagika. Yani nilivyokuwa nikismile hivyo kama mlivyoniona, machozi yanamwagika, ninaloana machozi mpaka yanafika huku kwenye shingo huku, jinsi nilivyokuwa na maumivu, na mpaka kicheko kije kinitoke, yani nimeshaloana kila mahali. Lakini baada ya muda kadhaa, na ilinichukua muda karibia miezi 3, ndipo nilipoona sasa nikianza kusmile na kujiangalia hivi, nikianza kusmile sitoki tena na machozi. Yamkini na wewe una huo uchungu wa namna hiyo. Fanya hilo zoezi, utapona. Lakini hakikisha kitu chochote akikutoe kwenye furaha. Jambo lolote, changamoto yoyote ikija mbele yako, furahi, icheke, isikuondoe kwenye furaha yako. Na usitaki furaha yako itokane na vitu au watu. Acha furaha yako itoke kwa Baba wa mbinguni. Kama jambo limetokea, ameruhusu, mwambie Baba asante. Kaza mwendo. Maisha ni safari, ndugu yangu. Leo tupo, kesho hatupo. Je, changamoto za maisha zitutoe kwenye uwepo wa Mungu? La hasha. Songa mbele. Bwana Yesu anakupenda. Ninakutamkia neema ya Mungu ipitayo fahamu za wanadamu, isikupungukie mahali popote. Vuka katika hiyo changamoto, vuka katika jina la Yesu Kristo, vuka katika hilo eneo. Furaha ya Bwana ikawe ni nguvu zako. Tena Wafilipi 4:4 inasema furahi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nakupenda sana. Barikiwe.